Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa tuko na Zari the Boss Lady ameweza bwana kuandika hapa ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, na juzi kati hapa bwana kuna picha hivi ambazo aliweza kuziposti, sawa?
Okay.
Aliweza kuziposti akiwa na mwamba fulani hivi ambaye watu wakaanza kusema kwamba huyu ni mpenzi wake
Ya kulingana na mapozi walivyokuwa wamekaa ya kimahaba fulani hivi.
kulingana na yale mapozi ambayo
Mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nilisema Zari kashapata mtu mwingine. Na nikasema Zari mara nyingi yeye huwa ni mtu ambaye ikifika mwezi wa wapenda nao aidha aache mtu au apate mtu. Kwa sababu mwaka jana ilipofika siku ya wapenda nao tukamfahamu Daktarion. Tukamfahamu akamtambulisha na kaandika maneno mazito sana. Kwa hiyo yule mwezi wa wapenda nao ni mwezi ambao lakini mwaka pia miaka ya nyuma miezi ya wapenda nao ndo alimwacha Mondi. Akaja akatutangazia King Bae. Kwa hiyo nikaamini kabisa mwezi huu huyu mwanamke Zari huyu mwanamke kapata mwanaume mwingine tena. Lakini sasa nikawa baki mimi nawaza sana kuhusiana na muonekano wa mshikaji. Nikasema na mshikaji kama vile mdogo, ni kijana, yeye ni kijana yani kama vile wakina wale vijana
Muonekano kwamba muonekano wake hauendani na Zari. Je, kama yule jamaa yule nani yule jamaa yule wa kule Uganda kule ambao anasemaga kwamba alimtungia gari
nani waje kale kadogo kale Zari kale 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 nampenda sawa, lakini Zari alikataa, alikanusha,
Zari kataa na kala na yule pia jamaa alisema ni rafiki yake, lakini pia watu wa Uganda walikuwa wanasema kwamba yule jamaa anapenda watu waliomzidi.
alisema ni rafiki yangu Zari amezidi umri. Kwa hiyo mshikaji okay,
Kwa hiyo inawezekana huyo mshikaji. Kwa hiyo inawezekana hata Zari alikataa, lakini wendo ukaribu sasa wa kale ka jamaa mpaka kaja kamfuata Zari. Maana yake kenyewe kalikuwa kanataka penzi.
awe mpenzi sawa. Kwa lakini kwa utaratibu Zari kama yeye sio mtu wa kuchukua vijana wadogo, hapo inakuwa kidogo haisound. Kwa toka tukiachana Mondi, ukiangalia watu ambao anakaa nao siku hizi tofauti kabisa. Japokuwa yule King Bae tukumuona tulikuwa tunaona miguu mara nini, ila kiatu tu kione kiatu. Sio kiatu cha jamaa mkubwa sana. Yaani sababu kwa ulikuwa mkono tu anaposti hivi mkono umejisema huyu jamaa ni mkubwa sana, huyu ni mkubwa.
Au mkono ule
Lakini pia Daxon tuliweza kumuona alikuwa ni mtu mkubwa.
mkubwa.
Tukiachana na Mondi alikuwa mdogo kwa Zari ya tofauti ya miaka 9.
Yaani Mondi ndo alikuwa mdogo kwa Zari. Sasa bwana, hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa, hebu tuiangalie hapo.
Like that. You did? See. Like that. You did? See.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, watu sasa wakasema kwamba huyu ni mpenzi wake, huyu ni mpenzi wake, lakini Zari alikuja na kukataa kusema kwamba he is my friend. He is a friend of mine. Please stop, stop, stop spreading lies. Kwamba acheni kusambaza uongo.
Sambaza uongo. Sawa?
Acheni kusambaza uongo. Acheni kusambaza uongo kwa sababu wadaku wa mambo walikuwa wameshasema kwamba Zari, kichwa cha habari kilikuwa ni Zari kapata bwana mpya.
Apata bwana mpya. Kwa hiyo wengi unajua wanakuwa wanaamini jinsi tu mapozi. Unajua sisi hatujazoea wa sasa Tanzania hatujazoea yale mapozi ya hivyo. Yaani kukumbatiana hivi, kuegameana hivi, kuwekeana hivi afu ni rafiki yako kakako. Watanzania ndio maana walilipuka wakasema kwamba ni mpenzi wake, mpenzi wake, mpenzi wake, kumbe
Sasa kwamba Zari anapenda dogodogo, alafu anapenda vitu vya black. Eti urafiki wa kuzama mpaka chumvini. Mtoto wajinga. Kwa sababu kwamba kwa nini Zari kwa sababu kwamba kwani Zari jamani hana hisia? Huyu sasa kwamba shida yenu kwamba Anasema kwamba anasemaje? Huyu ameandika kidogo mambo yasiyoeleweka. Kwa sababu kwamba maana ameona inaanza kusambaa, yani hakuna kitu Zari hapendi kama kusemwa.
Okay.
Ameona taarifa imeanza kusambaa.
Inasambazwa mitandaoni. Ikabidi aiweke, aikanushe sawa faster.
Ikabidi kwanza aimute. Lakini hata friend of mine kweli. Je, unaweza kuwa friend of mine lakini mwanangu mwanamke unavolala kwa mwanaume mapuzi.
Amemlalia mapozi yale yani. Basi ndio alikuwa anavuruga akili.
Unalala ni mtu alafu uko comfortable lala.
Yaani umerelax yani
He is a friend of mine kweli. Na maana yeye hana mpenzi huyo mwanaume kwanza.
Lakini Zari mwenyewe sometime anafanya hivi ni trend.
Yeah, of course.
Kwa sababu kufanya vile anajua kusema kwamba yani mimi nafuatiliwa na watu. Yaani Zari kuna kitu yani yeye mwenyewe kama hii picha hii ikishafika kule, hii itaongelewa sana.
Alafu sasa mpaka hivi unajua huyu ni mwanamke na mwanaume.
Yeah, hapo ni marafiki.
Marafiki.
Sio ndugu wala nini.
Sasa huyu mwanaume yeye hana mpenzi kusema kwamba hizi picha ile hizi.
Yaani kama ni rafiki tu yani si ni nini.
Alafu pia rafiki kweli mwanamke na mwanaume mwe close. Sawa, wapo wanaokuwa close hivyo.
Hivyo.
Lakini kweli mpaka Zari analala anafanyaje? Kweli.
Mara nyingi hao hivyo.
Alafu maana Zari hana mpenzi sasa eti.
Hana mpenzi yani yuko hivyo hivyo.
Single.
Yuko single. Kwa hiyo mshikaji naye pia yuko single. Je, akili ya mshikaji naye inakubali kwa Zari awe rafiki yake?
Hawa jamaa wanapasha.
Kwamba Zari yule
Kwa akili, kwa uchambuzi wanapasha kwa sababu
Yaani huyo mshikaji naye anakubali kwamba Zari tu ni rafiki yangu tu.
lala.
Unajua Zari anaweza kumshika kama rafiki yangu. Wanawake sana, of course wanawake wenyewe wanapenda sana kuwa na marafiki wa kiume, lakini sisi mimi wanaume kuna hisia fulani kwa sababu Zari ni mrembo.
Kwa sababu wanapolala hivi sawa, kwanza unakuwa unasikia ile harufu.
Kwa hiyo anaponilalia hata mimi eti niwe rafiki yake, mimi nakuwa nawaza mbali. Yaani kwanza hiyo nishike mtoto mlaini huyu, mtoto yani nafikiria mbali yani.
Alafu jamaa yeye unamuona yeye Zari analala analembua, alafu jamaa yeye yuko serious.
Kwa maana yake ni
Ni maana yake jamaa ni kwamba mimi ndo mmiliki.
Kwa hiyo tukitafuta na connection ya kwamba Zari inaonekana pia wanaume zake wote waga ni weusi, tunapata wasiwasi hapo.
Kwa sababu jamaa huyu kama ni urafiki sawa, yani kwanza angekuwa kidogo hata na tabasamu tabasamu basi.
Yeah.
Lakini asivyo unaona yani kwanza ukiangalia kuna picha nyingine hapo hivi.
Jamaa kifua kingine kachia kifua hivi.
Yani amelala kwanza Zari kwenye kifua, alafu yule jamaa akaleta mkono anakuwa anamshika wigi.
Ni hatari hapo.
Anamshika wigi.
Alafu ni marafiki.
Anamshika wigi.
Wanafanya sisi, unajua kukanusha tu, mtu anaweza kukanusha mtu yoyote. Kukanusha kwamba huyu ni rafiki yangu, msizushe uongo. Bora tunakanusha, yeyote anakanusha. Yani hata wewe unaweza kukanusha.
Hata kama ni marafiki basi huyu jamaa anamtaka kimapenzi.
Anamtaka Zari. Zari awe makini. Yaani tu mimi tu kwanza nikianza kufikiria tu cycle ya Zari, wanaume wake ni wa aina hiyo. Nasema kuna kitu. Mariam Ivan alikuwa ni mweusi. Diamond alikuwa ni mweusi. Dark Stallion zaidi alikuwa mweusi zaidi. Na haka kijana pia. Unaona watu fulani mweusi zaidi na ana mind sana. Kwa hiyo hata huyu hapa akawa ni chombo yake. Tukae kwa kutulia. Tutaona mengi baadaye.
Bwana mna
Lakini hapa sisi tunashtukia mchezo mapema sana. Tunaona kuna kama mchezo kanaendelea hapa, mnatufanya sisi mazuzu.
cheni hizo bwana. Sasa kwamba kwa sisi anatuona watoto, si ndivyo?
Watu wanaangalia kwa jicho la tatu yani.
Sasa kwamba kwa ninavyomjua Zari au jamaa hapa anapiga.
Watu washashtukia mchezo, lakini kashaka japo amekanusha. Mimi na bado na wasiwasi sana.
Sasa kwamba ndo washikane hivyo.
Marafiki.
Kwa sababu kwamba urafiki wao wa mchongo.
Unajua urafiki wa hivyo ni wale hata kishule shule nini si nini, lakini wewe ushazaa na watoto, eti rafiki mnalaliana laliana hivyo jamani.
Sio kweli.
Hapana.